Bado tupo katika mikoa ya juu kanda ya Ziwa ambako nimeona Mheshimiwa Rais Dr.
Mm.
Samia Suluhu Hassan amekuwa anaendelea na zile ziara yake zaidi, na nimeona bado anazidi kuzungumza na wananchi na kutoa maagizo kede kede.
Mm.
Lakini pia niseme tu jana tulipata ripoti kutokana na mapokezi yale, wewe mwenyewe ushuhudia uliona Nyomi, lakini pia ratiba kwa usaidizi wa Simple the Boy, huyu ni mwakilishi wetu ambaye yupo huko, ambako jana pia nimeona Mheshimiwa Rais Dr.
Mm.
Samia Suluhu Hassan alifanya mkutano na wakulima, wafugaji pamoja na wafanyabiashara, ambako kati ya mambo makubwa alisisitiza kwamba mojawapo ni swala la kulipa kodi. Ili mwisho wa siku nchi iweze kujiendesha yenyewe.
Mhm.
Lakini pia alitoa rai kwa mamlaka TRA wenyewe husika kwamba watumie urafiki, uungwana uwe mbele zaidi, sio yale maisha kwamba ukiona afisa wa TRA basi unajiuliza mimi mbio mara ya mwisho kama hivi nilizitoa wapi? So unajua yani haukumbuki wewe katika maisha yako
Haukumbuki ulikimbia wapi?
Wafanyabiashara wanajifichaga Jose.
au kujificha huku na kujificha mara ya mwisho labda kwenye kombolela utotoni. Ushaelewa eh?
Ndio.
Sasa hii ni sehemu tu ambako Mheshimiwa Rais alikuwa akizungumza na wafanyabiashara, wafugaji maeneo ya mikoa huko ya Simiyu.
Kwa hiyo mnawaelimisha, mnawaelimisha, tunakusanya. Sawa ndugu zangu, lazima tukusanye pesa yetu ya ndani. Huko nje masharti yamekuwa yanaongezeka yanaongezeka. Leo utachokozwa kwamba oh, Watanzania wasije huku, tumewataka sijui pasipoti zao hawakusema, tumewataka sijui nini hawakutupa. Wanataka listi ya pasipoti za watu wangu weza nini? Na kipindi hiki si lazima ujiulize mara tatu. Sasa kama hukupeleka nasema sikupi pesa, usinipe, nitakusanya ndani kwangu. Kwa hiyo lazima tukusanye za ndani. Ndugu zangu wafanya biashara, lazima tulipe kodi. Hakuna nchi inayoendeshwa bila kodi, na kodi ndizo zinazoendesha nchi.
Mheshimiwa Rais huyo Dr.
Mhm.
Samia Suluhu Hassan akiwa anazungumza na wafanyabiashara, wafugaji na kama ambavyo umeweza kumsikia Husna Nagea,
Ndio. Mm.
Mm.
wanatakiwa sana uungwana, urafiki kama ambavyo niweza kuzungumza hapo awali.
Ndio.
Mm.
Lakini pia ratiba leo kwa usaidizi wa mwakilishi wetu Simple the Boy, kama jana ambavyo aliweza kutupitisha.
Ndio.
Simple naye ana taarifa zaidi kuhusiana na mwendelezo wa ratiba, lakini pia ziara ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa kanda ya Ziwa huko.
Mm.
Simple the Boy huyo hapa.
Simpoze boy kiboko.
Wewe tena ningeshangaa Husna, ningeshangaa.
Asimwimbie.
Yeah, bana, okay, ziara bado inaendelea ya Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama ambavyo unajua tulianza jana na leo mikutano ni miwili. Mmoja unafanyika hapa Meatu mapema saa hizi ninapokuambia watu ni wengi kweli kweli, na unaofuata baada ya hapa Meatu ni wilaya inaitwa Itilima. Maandalizi ni makubwa, watu wana mwemko mkubwa. Kama ninavyokuambia, huu mkutano wa kwanza wa hapa Meatu saa 11 kuelekea saa 12 uwanja ulikuwa tayari umeshajaa kama ambavyo watu wanaona, ilikuwa hiyo level. Kwa hiyo ni jinsi gani kwamba wananchi wana shauku kubwa ya kutaka kumuona Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini kesho pia ratiba inaendelea kama kawaida, mikutano ni miwili, lakini mimi nitakuwa eneo moja linaitwa Maswa. Kwa hiyo baada ya hapo ratiba nyingine zitaendelea kutoka kadri ambavyo tunaendelea kushiriki kwenye mkutano huu.
Mmemsikia. Kwa hiyo ratiba leo ni Maswa ambako Mheshimiwa Rais ataendelea na ziara yake. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo atatufahamisha kwa yanayoendelea pande hizo kwa kile ambacho kitaweza kujiri.
Kabisa.
Tunamshukuru sana Simple akiwa maeneo ya Simiyu kwa Bariadi, lakini naona leo atakuwa kwa Maswa sasa. Gea.
Simple the boy kiboko.
Naambie.
Wewe umetembea Mwanza, Geita mpaka Kagera huko Bukoba. Nimeona jeshi la polisi mkoani Kagera limepiga marufuku magari haswa ya shule ya watoto haya.
Magari ya njano.
Vioo kuwekewa tinted.
Marufuku. Ah, okay. Sawa sawa.
Vioo kuwekewa tinted.
Kwani kuna magari ya watoto kuna tinted?
Kuna baadhi ya mabasi mengi haswa ambayo yameonekana katika ukaguzi ule yakiwa na tinted. Hapa jana tulikuwa tuna maafisa ambao walikuwa katika kusherehekea siku ya mtoto duniani.
Alikuwepo inspector hapa.
Mwarugenge na Sergeant Rehema ambaye walizungumza mambo mengi sana.
Ndio.
Ilikuwa ni katika elimu ambayo wanaitoa kwa nchi nzima, kwa maana jeshi la polisi, haswa kwenye masuala ya uvukaji barabara na zile alama ambazo zinakuwa zinaonyeshwa barabarani. Elimu ambayo imefanikiwa kwa jeshi la polisi kwa asilimia kubwa sana kwa utoaji wa elimu kwa nchi nzima katika masuala ya usalama barabarani kwa upande wa wanafunzi. Sasa baada ya kuona hii nikakumbuka, nikasema kwanza niwapongeze jeshi la polisi, lakini sio mpaka sisi tuwe wa kupaza sauti pindi ambako matatizo yakitokea ndio tunakuja kwamba mlikuwa wapi siku zote, mngesimamia kwamba itolewe tinted, haya madhara yasingeweza kutokea.
Ndio watu wanaweza kupata elimu. Kutokea.
Kama ambavyo iliweza kutoa ushauri kwamba wale ambao wanasimamia gari wawe akina mama, watolewe akina baba wawe akina mama, kwa sababu ripoti kwa zinaonyesha kwamba baadhi ya matukio yalikuwa
Ndio.
Ya ukatili wanafanywa na makonda wa kiume.
ya ukatili walikuwa wanafanya ushaelewa, na wakafanikiwa.
Ndio.
Kwa hiyo jana nilikuwa nikifuatia ripoti ile ambao katika ukaguzi wa mabasi ambayo imefanyika mkoani Kagera, kamanda akiwa anasimamia kabisa kwamba bwana, hapana, sio kweli, lazima itolewe hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo kutokea Kagera namuona kamanda hapa Yusuf Yusuf ambako alitoa kauli hiyo wakati wa uzinduzi wa zoezi la ukaguzi wa magari ya shule ambayo imefanyika huko mkoani Kagera.
Tumezindua ukaguzi wa magari kwa mkoa huu wa Kagera na magari 35 yamekaguliwa, ambapo 7 yameonekana na matatizo kwenye mifumo mbalimbali. Kwa magari hayo yapo ambayo tumewafungia, lakini pia wapo ambao wamepewa maelekezo kwenda kufanya marekebisho ya magari yao ili baadaye atakaguliwa tena. Lengo la ukaguzi huu ni kuhakikisha tunaepukana na ajali za barabarani. Lakini pia kama tunavyoelewa kwenye mkoa wetu kwa sasa kuna baadhi ya vitendo vya udhalilishaji vinatokea hasa hasa kwa watoto wadogo. Kwa hiyo nimefikisha maelekezo ya kamanda wa polisi wa mkoa huu kwa madereva hao waepukane na vitendo vya udhalilishaji kwa watoto. Lakini pia madereva wanatakiwa kuwa safi, kufuata masharti ya udereva, lakini pia madereva hao hawatakiwi kuwa walevi. Na iwapo dereva yoyote atakiuka maelekezo hayo, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Wapo ambao watapigwa faini kwa makosa madogo madogo, lakini wapo ambao watafikishwa mahakamani kwa makosa yao. Kwa hiyo hata hapo Bukoba hatujamaliza bado. Kuna magari ambayo wamiliki wao wametoa dharura za hapa na pale, lakini nayo tutayakagua, na wale ambao hatukukagua leo tutakagua tena hapa hapa Bukoba, lakini na wilaya nyingine tutaenda kukagua. Ya ndio walioweka tinted hawapaswi kuweka tinted kwenye magari yao. Magari yanatakiwa yabakie kwenye uasili wake, kama gari ilivyokuja hapo basi bakie hivyo hivyo. Mtu akitaka kufanya alteration yoyote lazima aconsult mamlaka husika. Hawa walioweka tinted wote, hasa hawa wanaobeba wanafunzi, watoe haraka tinted zao, vinginevyo tutafungia magari yao.
Na wanaziweka kwa ajili ya nini?
Ndio mimi nashangaa.
Kwenye mabasi ya kubebea wanafunzi. Na unajua katika mazingira kama hayo akitokea mtu mmoja akizungumza tofauti tu, Husna, unaona kabisa hapa kuna kuviashiria ambavyo vina mashiko kupelekea sasa mazingira kama hayo.
Ndio.
Ushaelewa eh?
Ndio.
Na hapo limefika lipo huku tinte.
Gari ya shule ya watoto unaweka tinted ili tusione, sio?
Likifika kwa wazazi ndio balaa. Yani bora limishia huku huku. Kaguzi umefanyika na nini?
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Fika kwa wazazi na ni mtihani mkubwa sana.
Gari iwe wazi watu tuone.
Watu waone mtoto wangu yule pale.
Wanafunzi wale.
Wanataka kuficha nini?
Mtoto wangu Michael yule pale.
Ndio. Hata kama sio wa kwako, kwa sababu magari tunakutana nayo barabarani.
Anakupungia. Yeah.
Unaona watoto wale, okay, yule msimamizi yule,
Vijana wale pale. Yeah.
kila kitu kinaonekana. Alafu unaona kama uone vile watu wanafuatilia.
Yeah.
Na watu wanafuatilia wanaona tu. Unaweza ukaona kama hawana habari na wewe, lakini ukiona kwamba watu hawazungumzi kitu kwa sababu wanaona amani ipo.
Na watu wanafuatilia.
Kabisa.
Lakini kweli kwa kuna gari ile pale unaona kabisa ya shule, alafu kuna kitendo kinafanyika pale. Wewe sio kweli.
Yeah. Na wazazi wanafuatilia bwana.
Ule ni ulinzi wa wananchi wote. Sasa
Ni haki yao kuangalia.
Na wazazi ya kweli.
wanafunga tinted ili iweje kwa mfano?
Niliona tukio moja lilotokea Goba. Kuna gari la shule ambalo lilikuwa linarudisha wanafunzi. Alafu kwenye njia likapita, ile barabara haikuwa nzuri. Kwa hiyo gari kama likayumba hivi. Yani iliumba alikuyumba vizuri. Sasa kuna ndani na watoto.
Na ndani lina watoto.
Sasa ule mtaa akatokea mjomba mmoja tunamuita mjomba Anderson Msisili. Akaanzisha kampeni ya barabara ile vinunuliwe vifusi. Alafu ndio kushindiliwa pale barabara hizo kupita vizuri.
Kwa kweli, wasije wakaangusha watoto bure.
Na mimi nilishangaa kwenye kampeni ndio nikaona kweli wazazi wanakuwa na ushirikiano, kwa sababu yeye mwenyewe kwanza hakuwa na mtoto kwenye, wala ana mtoto ambaye anapanda lile gari.
Ndio maana.
Lakini alisimamia ile kampeni mpaka barabara ilikwisha gea.
Mzazi, mtu akishakuwa mzazi
Sawa sawa.
Mtoto akishakuwa mzazi nikasema hey.
mzazi.
Ni kweli kabisa.
Ndio maana ukiona vitu kama hivi kisimamiwa kwa wazazi, unajua wazazi wanaguswa moja kwa moja, kwa sababu gea la kwako wewe utakuta labda Musa hayupo pale. Lakini huku aliko katika mazingira ya shule kuna wazazi wengine wanamsimamia huko.
Wanapambana, Ndio inavyokuwa.
Ndio. Mtoto ni wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mtoto ni ya Mungu. Na sisi wote ni wazazi. Gea na Husna, nimeona afisa uhusiano wa hospitali ya KCMC Gabriel Chiseo ametolea ufafanuzi jana ambako kulikuwa kuna taarifa za kusema kwamba mwenyekiti wa chama cha ukombozi wa umma cha umma Hashim Rungwe kuzidiwa na hatimaye kupelekwa katika hospitali ile ya KCMC. Na kama unakumbuka ana ziara anaifanya huko mikoa ya kaskazini ambako alikuwa ataka watu walimtarajia kumuona njia panda Himo pamoja na Moshi mjini, lakini maoni yao ya kumuona.
Hawakumuona.
Kwa hiyo kwa kuna ile kutoelewa nini hasa ambacho kimemkuta. Kwa hiyo taarifa ipo hapo kutoka kwa afisa wa hospitali kutokea Kilimanjaro KCMC, ambako anazungumza kuhusiana na hali ambayo imemfika mwenyekiti wa chama cha ukombozi wa umma Chauma.
Afisa uhusiano hospitali ya rufaa ya kanda ya kaskazini KCMC. Siku ya Jumamosi juzi tulimpokea Mheshimiwa Rungwe katika idara yetu ya magonjwa ya dharura, na baadaye tukaenda kumlaza katika wodi ya watu mashuhuri. Na moja ya changamoto ambayo ilikuwa ikimsumbua ilikuwa ni uchovu kulingana na shughuli zake. Kwa hiyo vipimo vyetu vya awali vinaonyesha kwamba kwa sababu ya uchovu wa shughuli zake ilipelekea akapata homa. Kwa hivyo madaktari wetu wabobevu walishauri kwamba apate muda wa kupumzika wa kutosha, wakifuatilia afya yake na kuendelea na vipimo zaidi. Mwanzoni alionekana kuchoka, alikuwa amechoka, ni mtu ambaye alikuwa amechoka. Kwa hivyo baada ya vipimo vyetu vya awali ilionyesha kwamba ni kwa sababu ya uchovu wa shughuli zake, na kwa mujibu wa historia ya ambayo ilichukuliwa ilionekana kwamba alikuwa na shughuli nyingi ambazo zilimpelekea sasa nadhani mwili ukachoka, kwa sababu ni mwanadamu naye anachoka. Sasa shughuli zilikuwa nyingi sana, kwa hivyo ikaonekana amechoka sana. Kwa hiyo tukatamani kwamba apumzike kwenye wodi ya watu mashuhuri tukifuatilia afya yake, lakini tunashukuru mpaka leo asubuhi anaimarika vizuri sana na wakati wote tunaweza tukamruhusu, sababu madaktari wetu wameendelea kufanya vipimo zaidi. Kwa hiyo nadhani baadaye kama sio leo ama kesho tutatoa vipimo ambavyo tutampa majibu yeye mwenyewe na si mtu mwingine, kwa sababu kuna baadhi ya matibabu ni siri kati ya daktari na yeye mwenyewe. Lakini tu taarifa za msingi ambazo tulimpokea nazo ni uchovu wa shughuli zake, ni kwamba alikuwa ana shughuli nyingi na alikuwa amebanwa sana. Kwa hivyo uchovu ulipelekea kupata homa. Kwa hivyo niseme tu mpaka leo hii anaendelea vizuri, na nadhani madaktari wetu wameshauri baada ya siku moja siku mbili tutamruhusu arudie na shughuli zake kama kawaida.
Nimesikia taarifa hiyo. Kwa hiyo tumwombeni mzee wetu Hashim Rungwe
Apumzike vizuri aweze kupona haraka aendelee na kabisa.
na majukumu yake, aendelee majukumu yake. Usna, nimeona tanzia.
Nani tena?
Nimeona tanzia ya mwanamuziki, msanii, mwanamuziki wa miaka mingi, wa muda mrefu. Nafikiri tangu hata wewe ukiwa Zanzibar ile. Juma Malembeka, mwanamuziki wa dance ambaye jana taarifa zake
Namfahamu vizuri sana. Alikuwa kwenye bendi inaitwa Tamarind Bendi. Sijajua kama mpaka dakika mwisho alikuwa kwenye bendi hiyo. Sijajua ehe.
Zanzibar huko?
Nimeona mara mwisho alinialika, walibendea kwa Zanzibar Music Band kitu kama hicho.
Ah, okay. Tamarind naizungumzia mimi ya enzi zangu mimi basi itakuwa
Enzi zile wakaja mpaka huku, kisha wakaweka maskani kidogo, wakarudi tena Zanzibar.
ndio. Kwenye bendi alikuwa akiimba na mkewe.
Akimba na mke wake. Lakini pia hata tulipokwenda Malkia Nguvu mwaka jana nilikwenda nikaonana naye na akanialika,
Ah, mwaka jana eh.
Akanialika kwenye show yake, nikaenda na nika perform. Alinipokea na Spider.
Ndio.
Wakiwa kule Zanzibar. Kwa maana nikakuta wamenunua wenyewe sound mpya kabisa. Na kwa sababu bana vyombo vyao vipya kabisa.
Na vyombo vyao.
Sababu tunapambana, na akaniambia bwana jinsi ambavyo, na nikakuta kipindi kile Zanzibar ndio wanaambiwa kwamba wanafanya muziki indoor, yani sio nje. Na wakawa wanapambana na viongozi wa sanaa jinsi gani ambavyo wataweza kumaliza changamoto zao zile. Mambo ya kupiga muziki ile saa 1 mpaka saa 6. Lakini kama wanataka ongezea muda.
Walikuwa wanataka waongezewe muda.
Kwa hiyo alikuwa anapambana katika mazingira hayo. Kwa hiyo basi jana ndo napata taarifa kuhusiana kwamba Malembeka tunaye tena, nikaona katika
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
kwenye kurasa zingine za kina Saidi Mdoe, Salt 5 wameposti, na nikawa nazungumza na ndugu jamaa na marafiki. Bahati nzuri nikampata kiongozi wa bendi yake ambako walisema wameanza safari, wapo kwenye boti wanasafirisha mwili waje kuzika maeneo ya Chanika kwao.
Ah, anakuja kuzikwa huko.
Yeah. Kwa hiyo yupo hapo bwana Habibu ambaye anatoa ratiba. Ngoja kuzungumza naye akiwa kwenye boti, ndio anakaribia huko.
Kwa jina naitwa Habibu, ni mkuu wa nidhamu katika bendi ya Zanzibar Classic Music Band. Tunatokea Zanzibar, mwenzetu Juma Saidi Malembeka ametuondokea, ametoka duniani na tumepata msiba mkubwa kwenye bendi pamoja na wanamuziki wenzetu, na tunatoka zetu sasa hivi tuko na mwili wa marehemu katika boti, tunatoka zetu Zanzibar tunakuja zetu Dar es Salaam, tunaupeleka nyumbani maeneo ya Chanika.
Sawa, na mazishi yanatarajiwa kufanyika lini?
Mazishi tunatarajia tutakapofika pale nyumbani na familia, lakini tunatarajia ni leo ijaliwa,
Kwa hiyo kama ni leo ni saa 10 juu ya alasiri.
tunategemea hivyo, lakini uhakika zaidi tutapofika kwenye familia ndipo tutapata uhakika zaidi.
Sawa sawa. Poleni sana.
Asante, tunashukuru kwa sote, sababu ni mwenzetu.
Nini hasa kilichotokea kwa marehemu?
Ni maradhi tu ya Mwenyezi Mungu na wakati ulikuwa ushafika. Kubwa ni tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, kwamba mwenzetu amefika mbele ya haki. Kubwa ni kumwombea dua, ampe safari yenye heri, ampe kauli thabiti mwenzetu.
Ndio taarifa kutoka kwa kiongozi wa nidhamu wa hiyo bendi ya Zanzibar Classic Music Band.
Wa hiyo bendi Pole sana kwa familia.
Kabisa.
Poleni sana kwa familia Malembeka, mtu wa watu kabisa bwana. Yeah. Panapo majaliwa basi jioni nitaungana familia Chanika huko.
Ungana na familia. Sawa.
Yeah. Na kama alivyosema, kama kutoka na mabadiliko ya ratiba basi tutapeana. Kama kutakuwa na mabadiliko ya ratiba tutapeana. Sawa, lakini lingine nimeona Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa jana amefanya ukaguzi wa viwanja vya ambavyo vitakutumika upande wa mazoezi ya timu ambazo zinashiriki katika michuano ya CHAN Agosti mwezi wa 8 pamoja na AFCON 2027 inayoratibiwa na ushirikiano wa nchi za Kenya na Uganda pamoja na Tanzania wenyewe. Shinifahamu? Na katika wizara hiyo ametembelea, katika ziara hiyo ametembelea Katika viwanja vya Gymkhana, lakini Meja Jenerali Isamuhyo na chuo cha sheria cha Law School hapa Ubungo, kwa maana ya kutaka kujua mwendelezo. Na nimeona nimeshuhudia uwanja ule wa Meja Isamuhyo ambayo Gea mechi zikipigwa na Husna, ushawahi kujiuliza mara mwisho kwamba bwana huu uwanja mbona kama unakuwa ni mkubwa sana. Afu nimeona uwanja unafanywa marekebisho, umetifuliwa kweli kweli.
Ndio.
Nyasi zinaanza kupandwa mpya kabisa.
Haina shida.
Kwa hiyo kongole sana kwa timu ambayo inaongoza na waziri mkuu ili kuweza kusimamia kabisa kwamba viwanja hivi kadiri muda uzidi kwenda viwe tayari kwa ajili ya kutumika kwenye michuano hii ya CHAN, kwa maana ya kufanyiwa mazoezi pamoja na ile ya AFCON 2027.
Ndio.
Hii ilikuwa ni sehemu ya ukaguzi tu ambako Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa akizungumza na wasimamizi wa viwanja vyenyewe.
Nataka niwaambie wale wote ambao tunashughulikia jambo hili, kila mmoja kwa nafasi yake. Kwa hiyo tuligawana majukumu. Nirudie tena, kila mmoja awajibike kwenye eneo lake, na kila mmoja anapofanya jambo hili, anapotekeleza wajibu wake, ahakikishe kuwa hatukosi sifa kwa yeye kushindwa kutekeleza wajibu wake. Hili ni jambo muhimu sana, si tuwajibike. Tulikubaliana swala AFCON halina mjadala. Faida tutakayoipata ni zaidi ya malipo tunayolipia viwanja. Psychologically kama nchi tunataka kuwin matamanio ya wapenzi wa michezo nchini. Maendeleo ya michezo tupofika ni pazuri sana. Kwa hiyo kadri tunavyokwenda, tunavyoendelea, tunajiona tuna sifa. Zile sifa sasa tunapata ofa ya kuleta michezo, lazima tuhakikishe tunakamilisha vitu vingine, ile sifa ikamilike, motivation ya wachezaji, mashabiki, viongozi wa serikali iendelee, alafu ndio tunaendelea vizuri. Tutapata vitu vingi kupitia hili. Na baada ya michezo tutabaki na viwanja viko kwenye standard ambavyo nchi za wenzetu walishapita hatua hii mapema sana. Tukishindwa hapa, Watanzania hawatatuelewa. Kwa hiyo hakikisheni hatupate adhabu na Watanzania wapenda michezo kwa ati mtu mmoja kutotekeleza jukumu lake. Tunaelezana, mmoja afanye moja, mbili, tatu kwa wakati huu. Unaitwa kwenye mikutano, ufiki, kazi ufanyi. Kila mmoja aone ana nafasi muhimu kufanya kazi hii.
Umeona eh? Na kama umeweza kumsikia, kuna faida amezitaja hapo kwamba mbali na kufanya ukarabati, kwamba mashindano haya yatakapokwisha, kama nchi inabaki na faida kwamba viwanja viko katika ubora na vipo katika ubora mzuri, kwa maana ya marekebisho ambayo makubwa yatakayofanyika, lakini pia nchi kama nchi kuweza kupata fedha kuliko zile ambazo zitakuwa zinatolewa zawadi, kwa sababu unajua Gea, watakuja wageni wengi kwa hiyo kutakuwa na mzunguko, kila mtu katika sekta yake ya utalii, wenye hoteli
Ndio. Watapokea wageni wa kutosha.
kwa maana utalii wa ndani watu watafanya biashara, wenye sehemu za usafirishaji, wenye magari ya kukodisha,
Wenye sehemu za chakula. Kote mambo yatakuwa oya oya.
mambo yatakuwa yako oya oya.
Kabisa.
Kwa hiyo kila mtu katika nafasi yake ataweza kunufaika kwa kile ambacho atakuwa akitoa huduma. Ushanifahamu eh?
Sasa.
Alafu Husna, wewe upo kwenye tasnia ya biashara haswa ya kanga hizi. Nimeona watu wengi wanauza kanga zimerudi.
Nauza kanga.
Nimeona ule mkao ambao kamekaa Zuchu kwenye harusi ile ambayo mpaka Bi Hadija akaja akasema kwamba kweli mwanangu ameolewa, mlikomtaka aolewe asiolewe. Nikaona ile kanga imezunguka sana. Alafu naona wanawake wanaivaa sana ile kanga.
Sutu.
Sutu eh?
Sutu. Kanga inaitwa Sutu, lakini sasa hivi tena ishakuwa kanga ya Zuchu.
Kanga ya Zuchu.
Sasa baada ya yeye kuvaa ile.
Haki ya Mungu nakwambia. Unaulizwa, unaambiwa ile kanga ya Zuchu. Mimi nachoka.
Ndio.
Naona unasikia eh?
Inavyoitwa sasa hivi wanaita hivyo.
Ile kanga ya Zuchu.
Lakini hasa inaitwa sutu. Wenyewe mama wa zamani wanaijua.
Kwa nini zamani afu mpaka leo inazidi kupendwa? Ina nini yani ina umaarufu?
Yaani sijui ile kanga ina nini.
Imeleta umaarufu. Kwanza Zuchu kaongeza sana umaarufu. Sasa hivi ndio imekuwa kanga ya Zuchu.
Umaarufu eh.
Hata huwezi amini nikiangalia baadhi ya shughuli shughuli mbalimbali hivi.
Watu wengi sana wamevaa zile kanga.
Wameivaa, inafungwa sare, inatundikwa, inafanyaje?
Hata mimi mwenyewe ninazo jamani.
Ehe.
Yaani nishakutana kwenye shughuli nyingi, sare ndo ile.
Yeah.
Nafikiri ile gea kama ndo identity ya kanga, eh?
Yeah.
Yaani ukitafuta utambulisho wa kanga utaiona ile sutu. Zipo nyingi lakini ile kama ndo imekuwa
Wanapenda, mimi nafikiri watu wanaipenda tu.
Mm.
Na tangu zamani zamani, yani ukute mama anayependa kanga hana ile, sio kweli. Wamama wengi wa zamani wana kanga zile za
Dukani akija mama mtu mzima, yani mtu mzima tu gea, ukishamuonyesha sutu lazima atabasamu.
Mm.
Yani da.
Sijui kwa sababu gani.
Mm. Anakumbuka zamani.
Nakumbuka zamani.
Kwa hiyo hali ikoje kwako?
Dukani zile kanga mimi ninazo za kutosha. Tena nichukue nafasi hii kuwafahamisha.
Mm. Yeah.
Zimejaa
Zimejaa. Sasa hapa naacha kuongea kama Husna, naongea kama mfanyabiashara.
Wewe tena.
makubwa.
Mnisikize vizuri, nazungumza mfanyabiashara kutoka
Mm.
Aha.
Zimerudi Kanga Center. Dukani tuna kanga za sutu aina zote.
Mm.
Kwa sababu ya sutu pia inatofautiana. Unaweza ukakuta sutu nyingine kama uielewi hivi.
Ndio.
Yeah.
Kuna sutu za aina zaidi ya 4. Kuna sutu ya Zanzibar kubwa kabisa, ile yenyewe kabisa.
Mm.
Kanga kubwa yani.
Hiyo inaitwa kanga kubwa, Gea Habibu, mita 4. Hata mtu awe mnene kiasi gani.
Kabisa. Masomo amevaa sana kwa na shughuli somo, sare ndio ile mnashoneshwa magauni.
Mimi nishafunga sare ya sutu kwa masomo zaidi ya moja.
Ndio.
Wanakwambia sisi masomo au wengine yani mama shughuli anatoa zawadi kwa kamati.
Na anawapa kanga zile.
Anawapa zile kanga inakuwa kamati na nini.
Mm.
Kwa hiyo naomba niwafahamishe kama mfanyabiashara, hizo kanga zimerudi Kanga Center tunazo. Hiyo sutu ipo ya aina tatu gea. Kuna hiyo kubwa ya Zanzibar ya kawaida, kuna sutu ya Omani, hiyo ushawahi kuiona?
Mm.
Ambayo ni nyepesi.
Uje kusikia zile kanga kama mitandio vile za Omani na lenyewe ni kubwa vile vile mita 4.
Nyepesi.
Kuna sutu ya Mombasa.
Hazina majina.
Hizo zote zinakuwa haziandikwi. Kuna sutu ya Mombasa.
Mm.
Umeelewa eh? Kuna sutu ya rafiki hapa hapa nyumbani. Kuna sutu nzito. Sasa kuna mteja mmoja alinipa shida akaniambia, je, ile alovaa Zuchu ya wapi?
He, sio utajuaje?
Wewe unaweza ukajua.
He, unaweza kujua?
Ile haijaandikwa ile.
Mm.
Ile kubwa.
Ile inakuwa kubwa. Kama haijaandikwa, sutu ikishaandikwa hivi inakuwa sio kubwa. Umeona eh? Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha dukani, Zimerudi Kanga Center, na hizo sutu nimetaja tu.
Kanga za sutu zipo.
Yeah.
Lakini tuna kanga pale dukani Jose, kuna kanga aina 7. Kanga aina 7.
Aina saba, yani maua au aina saba
Maua tofauti tofauti, sutu tumetolea mfano, lakini kuna kila maua unayojua yeye. Kwa mfano tukizungumzia kanga kubwa, mteja akiniambia mimi nataka kanga kubwa, tuna samples 60.
Mpunga kisele.
Yani mpunga kisele unakosaje gea?
Mm.
Kuna mpunga kisele.
Cha kubimbi ukimwona muogope.
Kanga hiyo.
Chakubimbi. Mavi ya mbuzi ungesema.
Eh.
Kuna ala kumbe.
Mm.
Hivi ndio imeandikwa cha kubimbi ile?
Mm.
Ile sijui iliandikwaje. Hilo jina cha kubimbi nalijua, lakini sijui kanga yake inafananaje.
Mm.
Ila sutu inajulikana.
Mm.
Mpunga wa kisele unajulikana, mavi ya mbuzi, mwembe, mwembe au embe.
Mpunga kisele unajulikana. Mwembe katikati.
Embe ile ya blue afu inakuwa na embe embe hivi.
Hivi ni embe. Ina mawe ya njano ile na zenyewe pambe.
Yeah.
Pambe sana. Alafu kuna nini tena? Kuna alakumbe. Au wengine wanaita sumini. Hizo zote za kanga za zamani zote zipo dukani, zimerudi Kanga Center. Kwa hiyo tunawakaribisha. Alafu sasa hivi tunaelekea Malkia wa Nguvu Dodoma.
Mm.
Kwa hiyo kuna habari nzuri kwa wakazi wa Dodoma, hawalipii gharama usafiri.
Za kanga.
Aiza kanga.
Akiagiza mzigo unamfikia.
Akiagiza tunamsafirishia, lakini shati lake
Mm.
Sawa.
analipa kabisa mkazi wa Dodoma. Sasa safirisha lete, alafu kifika pale hapatikani.
Yeah.
Kwa hiyo na mimi nichukue nafasi hii kuwakaribisha dukani, Zimerudi Kanga Center.
Mm.
Ukiingia kwenye Instagram, kazi rahisi ni kuingia Instagram, andika Zimerudi, utaona kanga za aina zote hapo. Lakini mwisho niwape namba simu ya kupiga.
Wape namba, kuna wanaouliza bei hapa.
Wapige. Ehe, kuna nauza bei. Kila kanga ina bei yake. Kuna kanga kuanzia 19,000, 17,000, 12,000, 10,000, 7,000. Yaani kila bei ipo pale.
Mm.
Namba za kupiga ni mpaka 7,000, kile chepesi kabisa.
Mpaka 7,000 washindwe wao.
Namba ya kupiga ni, shika sasa hii namba 0775 001 009. Nairudia 0775 001 009, na namba nyingine 0655 433 394, 0655 433 394. Hii namba ukipiga na namba hizi vile ziko WhatsApp. Kwa pale mteja anasema nitumie maua nichague. Kwa mteja anatumiwa maua yote pale unachagua. Kwa karibuni Zimerudi Kanga Center.
No. Kanga Center.
Mwananyamala eh?
Mm.
Wakachukua sutu lao kanga ya Zuchu.
Maswali tena Zuchu Zuchu yaishi.
Yeah.
Mambo ipo mpaka 7,000.
Eh.
Ushindwe wewe.
Mm.
Je, kujifunika hiyo?
Kwenye harusi yangu? Hapana.
Da.
Ila kwenye harusi za sasa hivi sana.
Yaani mimi nimeona harusi bi harusi kapendeza kabisa, kapendeza, afu katiwa na sutu pale kwa pembeni, inakuwa kama ada.
Mm. Kwa juu ile.
Sawa, hongera sana Malkia Nguvu, mjasiriamali mpambanaji Husna Abduli.
Bali ndo
Kwa hiyo wanaotaka, ambao wanaohitaji basi wanaweza wakapita katika
kanga aina zote.
kurasa za Zimerudi page ile.
Kanga Center.
Husna, nimemtafuta Dula Heavyweight. Leo asubuhi nimeona Simba wakielekea Dodoma. Simba wakielekea Dodoma.
Fanya nini?
Naona kuna mchezo unapigwa na King Gold, timu ambayo tayari imeshatangazwa kwamba imeshuka daraja. Ushaelewa eh? Mchezo ambao unapigwa kesho. Lakini nimeona kesho pia Yanga wanacheza, lakini kuna michezo 8 ambayo tunaizungumza hapa kuhusiana kuelekea kwenye kumaliza ligi NBC Premier League. Heavyweight Dula.
Yes.
Kwema?
Kwema kabisa, habari za huko
Salama. Naona mnyama anasafiri hapa na ukiangalia kwenye YouTube yetu Bwana Licha Ikitore anatusaidia. Timu inapanda kwenye treni SGR kuelekea Dodoma.
Dodoma ya. Na imefika Dodoma hapo kama dakika kama nusu saa iliyopita hivi.
Ni imeshafika Iliyopita ya.
Tunaona pia hapa akiwa anashuka.
Timu imeshuka daraja kwa maana ya King Gold na Simba wanakwenda kucheza kwa maana ya kuweza, ndio michezo ya mwisho mwisho kukamilisha ratiba. Ni mchezo ambao sasa utaweza kutoa nafasi kwa baadhi ya wachezaji wa Simba ambao walikuwa hatuwaoni sana kwenye first, kikosi cha kwanza, au unaona tu kocha na uhitaji wa pointi 3 basi lazima listi ya mwanzo ile mziki kama mziki utaanza tu mwanzo mwisho.
Na unajua nasema unajua timu ya Ken Gold ni kweli imeshuka daraja na ni timu ambayo imekuwa na performance mbaya, imeruhusu magoli mengi, lakini kuna kitu kidogo ambacho kinaweza kikafanya Fadlu akapanga kikosi chake imara. Jambo la kwanza ni kama ulivyosema, kwanza point. Kwa kipindi kama hichi sidhani kama kuna ule tuseme kuna ule uwezekano wa Simba kuruhusu kuangusha alama hata moja, kwa sababu akifanya hivyo maana yake ameshafanya kosa kubwa sana. Lakini jambo la pili, kama mnavyojua, timu ikishuka daraja inashuka timu kama timu. Wachezaji nao wanahitaji kutafuta soko ili wajihakikishie nafasi ya kucheza ligi katika timu nyingine tofauti katika msimu unaofuatia.
Sawa.
Kwa hiyo Ken Gold kupitia hilo mchezaji mmoja mmoja atajituma sana, naamini hivyo kwenye huo mchezo mchezaji mmoja mmoja atajituma sana kwa ajili ya kuhakikisha anajihakikishia nafasi ya kuweza kubaki kwenye ligi. Sasa hili jambo ndo linaweza likafanya timu kuweza kupanga kikosi, na kama Fadlu atafikiria kama ambavyo mimi nimefikiria, sioni kama anaweza akaichukulia poa hii mechi. Umeona? Lakini hata Yanga pia wanacheza na Tanzania Prisons Mbeya kule Sokoine Mbeya. Tanzania Prisons wao wako na nafasi ya 13, manake kwenye nafasi ya playoff, manake wa 13 na wa 14 wanacheza playoff, yani zile mechi za mchujo, aidha ubaki au ushuke.
Ndio.
Alafu wa 15 na 16 wanashuka mazima. Sasa hao wenye nafasi ya kucheza playoff ndo wanakuwa hatari zaidi, kwa sababu anabidi akusanye alama ili asicheze kabisa hiyo playoff, yani asiwe tena kwenye kubahatisha kama kuingia kwenye ukamari fulani wa kuangalia je anacheza ligi kuu au anacheza ligi daraja la kwanza. Kwa hivyo hizi mechi ndo mechi ambazo naamini weekend hii, namaanisha kesho, sio uisamani, kesho zitaangaliwa zaidi, japokuwa timu zote zinacheza, lakini mechi hizi mbili ndo zitakuwa zikiangalia zaidi, kwa sababu kwanza ni vigogo, lakini vita ile ya kuwania ubingwa, maanake alama 72 kwa 73, Simba 72, Yanga 73, na bado wanakuja kumalizia mchezo wao wa mwisho kabisa kwenye ligi tarehe 25, ambao ndo utakuja kuamua nani bingwa.
Wacha bwana.
Ndio maana tunazipitia hizi mechi.
Sawa, Heavyweight, nimeona tetesi za kocha wa Azam ambaye inadaiwa kwamba alisaini mkataba wa mwaka mmoja, lakini nimeona kocha wa Al Hilal Bwana Ibenge akihusishwa kujiunga na timu ya Azam.
Ndio.
Ili umelisikia na kama limekaje?
Yeah, of course ni kweli Azam FC hata mimi nimeliona na nimefuatilia, nimegundua ni kweli kuna uwezekano mkubwa sana Azam FC wakamtambulisha Florent Ibenge kama kocha mkuu kuelekea msimu unaofuatia. Ni wameanza kuzungumza naye muda mrefu, lakini kilichokuwa kinachelewesha ni mshahara wake, kwa sababu Huyu ni kocha ambaye alikuwa analipwa mshahara mkubwa sana pale Al, na yeye mwenyewe amekuwa kuja kucheza kufundisha katika ardhi ya Tanzania kama unavyojua tena Wakongo, kwa sababu huyo kocha ni Mkongo, wanapenda sana maisha yetu hapa Tanzania, na ameshawahi kuja mara kadhaa akiwa na Vita Club, akiwa na Al Hilal, akiwa na RS Berkane pia. Kwa hiyo ni kocha mzuri, na naamini safari hii ndo tutapata picha sasa kwamba tatizo la Azam FC kila msimu ni huwa ni lipi, kwa sababu makocha wamekuja wengi hapa katikati na wote wameshindwa kuweza kuwapa Azam FC ubingwa wa ligi kama ambavyo imekuwa ndoto yao toka walivyochukua mara ya mwisho 2014. Kwa hiyo huyu kocha ana uzoefu, lakini vile vile Azam wana tatizo moja, hawawezi kwenda hatua za juu kwenye michuano ya kimataifa kila wakijaribu, kwa sababu msimu huu wamekutana na APR tu wameshindwa kumuondosha.
Kabisa.
Japokuwa APR sisemi kama ni timu mbovu, lakini kwa level ya soka letu la Tanzania ukifananisha na APR ya Rwanda, unaona kabisa Azam FC alikuwa na uwezo wa kumtoa. Sasa wanamchukua kocha mwenye uzoefu, amefika fainali ya kombe la shirikisho akiwa na AS Vita, amefika fainali, amechukua shirikisho akiwa na RS Berkane, amefanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa akiwa na Al Hilal, ameifikisha makundi na amefikisha robo fainali pia. Kwa hiyo ni kocha ambaye tayari ameshaonyesha kwamba anaweza kuisimamia timu kwenye michuano mikubwa. Sasa akija Azam FC tutapata picha, lakini kwa taarifa ambazo ninazo ni kweli atakuwa kocha wa Azam FC na itakuwa ni jambo zuri kwa mpira wetu, na tutapata picha sasa ligi ya msimu ujao itakuwa na ushindani kwa kiasi gani.
Heavyweight. Mimi nashukuru sana, labda tuseme tu kwamba tuendelee kunywa mtori, nyama ziko chini.
Ya, kabisa kabisa.
Asante sana kwa kesho.
Nashukuru sana bwana Josemara.
Yeah, kwa kesho tusubirie tuone mitanange hii itatupa picha gani kuelekea kwenye kumalizika kwa ligi ya NBC Premier League.
Ya, na hii mwishoni mwa msimu tusimalize maneno, lolote linaweza likatokea.
Yeah. Lolote inaweza kutokea. Asante sana bwana Heavyweight. Kesho pia ni siku.
Haya.
Asante sana.
Richard Kitore alivyomweka Ibenge hapa nilikuwa najiuliza ndo huyo au nimezoea kumuona akivaa kofia?
Ndio huyu umezoea.
Ah, okay.
Na Usna, Azam wana kila kitu, wachezaji wanasajili vizuri, wengine mpaka mataifa ya Ulaya. Tumeona wakitambulishwa baadhi Brazil, Colombia na kadhalika. Lakini ya kujiuliza kwamba kwa nini hawafanyi vizuri katika ligi ya ndani. Sasa anapotajwa mtu kocha kama huyo Ibenge, yawezekana wanaweza kama wakijaliwa na akaweza kujiunga, yawezekana wanaweza kupata suluhisho. Kwa sisi kwenye maisha ya muziki ni kwamba Toti zamani walikuwa wakipiga muziki wa Chimenengule ile. Ngoma ilikuwa inapigwa Chimenengule, ngoma ya asili, watu walikuwa hawaelewi. Lakini kitendo cha kumsajili Banza Stone kujiunga na Chimenengule yenyewe Toti, ikaja na mwenye kwenu kwa heri yo, kwa heri.
Achimene kule. Kwaheri, kwaheri, nakutakia maisha mema.
Watu wakaelewa kwamba bwana hawa sasa hawa ndio Wachimenengule watakiwa waimbe hivi. Wai wai elelele oyele.
Okay. Yelelele, yelelele.
Unakumbuka Gea Bibo?
Waziri Sonyo eh?
Kwa
Mimi mwana masikini.
Sijui yuko wapi Sonyo siku hizi.
alitangulia mbele za haki mwenyewe.
Yuko Waziri Sonyo alikuwa.
Masimango. Na wewe sio unatuanzishia nyimbo unatufanya tunatamani kuendelea kuimba.
Alifariki. Yeah. Anawakumbusha tu katika maisha ambayo tuliwahi kupitia.
Ah, bwana. Masimango hiyo.
Masimango dunia Husna Abdul.
Wimbo unaitwa Masimango.
Masimango hiyo mwenye kwenu kwa heri huko.
Masimango Toti hiyo imekamilika. Misambano amekakulia, Papikosha kwa kushoto. Waziri Sonyo huko huku, Banza Stone yuko pale.
Hatari kabisa.
Toto Tundu unamtupia kule.
Balaa. We.
Bwana ilikuwa hatari hiyo. Acha ndugu yangu.
Hatari.
Sana amekaa sana Geita Geita, Mwanza, Bukoba.
Jamani Jose Mara ndo kakatisha masimango, sio mimi.
Nimekaa sana kanda ya ziwa.
Haya.
Kanda ya ziwa. Kala samaki huyo.
Sana saa tu kumwaga.
Gea.
Niambie.
Haji Manara aliwaposti waliokuwa wake zake wawili, Ruby na Rushaina, na akatoa andiko moja zuri la kiungwana kabisa.
Kafanyaje tena? Kawasifia. Kweli?
La kiungwana, na akiwatakia heri kabisa katika maisha yao mengine, na akatoa tahadhari kabisa kwamba hii posti ni posti ya temporary tu, haitokaa muda mrefu, itatolewa. Nafikiri kile kitendo Ruby hakufurahishwa nacho.
Akaja
Ruby naye akaposti kwenye ukurasa wake akaandika gazeti la sitaki kupostiwa, sitaki shobo mdundo.
kwamba sitaki kupostiwa au? Kweli? Labda Manara kati ya wake zake hao ndio walikuwa wanawapenda sana. Hayo ni maoni yangu mimi, lakini ndio maana pengine kaamua kuwaposti na kuweza kuandika.
Labda kawamisi kwa namna moja ama nyingine.
Na katika maandiko ya Ruby sehemu ambayo alalamika pakubwa, akasema kwamba ni mtu ambaye alijitoa katika mahaba, nguvu, maisha, pumzi na upendo. Lakini alichoambulia ni kwamba kutokuthaminika kama mke. Ushaelewa? Sasa shangazi nikakukumbuka. Nikasema kwamba katika maisha ya kawaida mahusiano hatukatai, huwa yapo yanatokea yanakwenda kisha.
Yanaisha ndio.
Mtu akiamua tu kukumbuka akakuposti akazungumza yale mambo ambayo pengine aliona kabisa mimi nilikosea, nikakutakia kila la heri.
Akakupost.
Tulitegemea pia hata kwa Ruby ingekuja kwenye kupokea, kushukuru na maisha yafanye nini, yaendelee.
Yaendelee, lakini yeye kahamaki. Kasema hataki shobo.
Naona kama nilikuwa ni shobwa mdundo tu, kwa sababu ni vitu ambavyo ushaniumiza sana katika mahusiano, viniumiza. Nikasema shangazi anaweza akapita hapa tena, upite kwa Ruby.
Sio vibaya bwana alivyofanya Manara.
Sio vibaya.
Sijui yeye Ruby kaichukuliaje. Atakuwa ametake pesa.
Mpaka ichukulia personal.
Hiyo ndio shida.
Hivi mahusiano haistaki drama.
Kasema sitaki drama.
Hivi
Hataki.
Tafadhali sitaki drama.
sitaki drama. Hivi
Na yule si ndo mama watoto wake alizaa naye.
Ndio. Hataki.
Husna, hivi mapenzi yanaumiza kwa kiwango hicho kwa kuandika maandishi kwa kama yale kwenye mtandao wa kijamii? Ili hali akiwa
Yes, kaeleza kilichotokea. Yaani kaeleza lifestyle waliokuwa nayo, alafu leo kuja kumuongelea, yaani kwa maelezo alichokimaanisha Ruby ni kwamba leo wakati unaongelea positive hatukuishi hivyo.
yeah.
Aliishi naye vibaya yani.
Vibaya na kaondoka vibaya na hivyo yani.
Wamemalizana vibaya mpaka mtoto.
Kuanzia yeye mpaka mtoto mpaka nini hivyo. Kwa hiyo kesho unapoeleza hivyo yeye kwake hakupenda, ndio maana akasema sitaki drama.
Hataki drama. Anataka nini?
Asa
Maisha yaendelee.
Aachwe na maisha yake.
maisha yaende tu, hataki kuongelea.
Acha maisha. Sio kama mtu unaweza ukawa umeumia kwa mapenzi alafu ukaona nilimkosea, acha nimuombe msamaha, kwa sababu wakati mwingine simu ashike.
Mpigie sasa, mpigie.
Simu ashike.
Karibu katika msimu wa tatu wa Tanzania Digital Marketing Summit na kwa mara ya kwanza tunawaweka katika jiko moja wataalamu wa masoko na wataalamu wa mawasiliano.